Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Juzi kati hapa nilikuwa nawaambia nawaelezea kwamba sometimes tufikirie kwa mara nyingine tena kuhusu hawa viongozi wetu ambao mara nyingi unakuta wana spend a lot of time huku Nairobi, na hizo sehemu ambazo wamechaguliwa kuwakilisha wanaonekana mara moja moja tu, maybe kama rais yuenda huko or maybe wao wanarudi manyumbani kwao kuangalia familia zao mambo yakoje. Na labda tuseme kama wamealikwa maybe mashule au mazishi au tuseme wakiwa wanarudi kufanya kampeni, yani ni mara chache kabisa viongozi wanaonekana nyumbani. In fact, fika mashinani waulize, mara ya mwisho hata wanaona wabunge au mbunge au viongozi wao ulikuwa ni lini? Kuna wengine waliona viongozi wakati walikuwa wanafanya kampeni, mpaka leo hawarudi nyumbani. Yani mpaka unakuja kumwona mbunge wako ni maybe kwenye taarifa za saa 1, saa 3, na hapo maybe walikuwa wanaongea kwenye bunge la kitaifa, na cha ajabu sio hata wabunge wote wanaongea kwenye bunge. Umenielewa? Sijui, maybe ukutane na video yenyewe mbunge anakuwa miongoni mwa wale wabunge ambao wako pale. Mnipata mtazamaji? Not that hata anaongea or ana contribute, but yupo Monday to Friday. Unakuta mbunge yuko Nairobi bungeni na hata ongei. Sawa basi anaongea. Issue hata sio kuwa Nairobi or kuongea kwenye bunge na nini na vitu kama hivyo. But again, let's be honest, hawa wabunge wana spend a lot of time Nairobi. Huwa wanapata time saa ngapi ya kufanya hata kazi huko mashinani? And I'm not talking about wabunge peke yake, mimi nazungumzia tu viongozi generally. Na understand, naelewa hapa ni capital city, at the end of the day lazima kuna shughuli zao moja mbili tatu, apart from kazi zile ambazo wanataka kufanya, kuna maisha yao. Unakuta wengi wana manyumba huku Nairobi, umenipata? Lazima wanakuja wana spend muda fulani nini, wanafanya biashara zao, lakini ni saa ngapi? Yani ni saa ngapi waga wanarudi huko huko vijijini wafanye kazi? Ndo swali tu ambalo naulizanga mimi. Na mimi nikasema, nikawaza sana, nikasema it's that time viongozi inabidi warudi huko ambako walichaguliwa, wa spend more time huko kuliko time ambao wana spend huko Nairobi. Kama nitakuwa naongea vibaya, mtu aniambie tu Double J, wewe hujui unachokizungumza. Sawa, wamechaguliwa, yani wewe umechaguliwa Pokot. How comes Pokot unaonekana mara mbili kwa mwezi na Nairobi unakaa hizo siku zingine zote? Honestly speaking, unafanya kazi saa ngapi? Hii story ya wabunge kuja hapa kujifichia kwenye bunge, wanakaa bunge, wanakaa bunge the whole week. Ukiangalia hata vizuri matunda ya wanachokizungumza huko ni hakuna, hakuna, hakuna. Nikiongea hivyo mtu najua ataona kama huyu mbona haeleweki, but nitakuelezea the reason why hawa viongozi wanatakiwa kuspend a lot of time huko ambako wanawakilisha. Na hapa kwenye hii video nina kesi ya viongozi ambao wanatokea huko North Eastern Region na hizo sehemu zingine, sijui ndo North Western ama ndo wapi. Mi nakwambia huko hakuna kazi ambazo wanafanya, wanakaa Nairobi, ni Nairobi, ni Nairobi mpaka siku zingine tena kampeni zitakuwa zimefika ndo watakuwa wanarudi. Sasa hivi utawaona tena wanarudi rudi, wanarudi rudi huko vijijini kuongea na watu, kwa sababu wanataka tena kura, lakini kazi zenyewe ambazo wanafanya hamna. I think ni leo Rigathi Gachagua alikuwa anafanya interview, ni press, alikuwa anafanya kama interview hivi, akazungumzia North Eastern Region. Nikakumbuka kitu ambacho niliwaambia juzi kwamba it's that time tujaribu kubalance history ya wabunge kukaa bungeni. Wanakaa pale, wako wengi, hakuna kitu wanafanya cha maana, kazi zinaharibika huko manyumbani, mashinani. So nataka usikilize kitu ambacho Rigathi Gachagua hapa anaongea, ndo unielewe point yangu ninapokuambia kwamba viongozi jamani, this time round hakikisheni mna spend time huko ambako mmechaguliwa, ambapo hata hawa wale watu ambao wamewachagua wanaweza wakawapata, wawalilie kwamba jamani, kiongozi wetu, sisi tuna issue ya A, B, C na D. Sasa ukiwa Nairobi una spend time sana Nairobi, una expect vipi wale watu kusurvive? Or ni ukishachaguliwa unatakiwa tu kuondoka wewe, sasa kazi yako na nyumbani imeshaisha, unakuja Nairobi. Sikiliza hapa kitu ambacho alikuwa anazungumza Rigathi Gachagua, alafu nikuelezee the reason why viongozi kuspend a lot of time huku Nairobi inafanya hata vijijini na huko sehemu zingine watu hakuna development, hakuna kazi ambazo zinafanyika, ni hela zinaliwa, hela zinatumika vibaya, na mwisho wa siku hakuna hata kitu mtu anaweza akasema bwana, huu mbunge wetu kafanya hii na hii na hii. How many times unarudi nyumbani hata December unajiuliza, ai, kwani huku mbunge wa huku anafanyaga nini? How many times unaenda nyumbani unajiuliza, kwani huku hakunaga hata development? Unapita center ni ile ile tu, shule ni ile ile tu, yani hakunaga hata vitu ambavyo wanafanya vya maana huko. So sikiliza kwanza hapa namna ambavyo alikuwa anaongea na kitu ambacho alikuwa anazungumzia Rigathi Gachagua, alafu ndo tuendelee.
Let leaders from Northern Kenya not lecture us about affirmative action. Devolution has been in place since 2013. And leaders from those regions deliberately have refused to develop institutions. Yet they want their children to enjoy the facilities of institutions that have been put by other leaders in other counties. Since 2013, Wajir County has received 99.6 billion Kenya shillings. Marsabit County has received 76.83 billion. Garissa County has received 81.7 billion shillings. Mandera County has received 119 Kenya billion shillings. They have the opportunity to develop institutions of the highest standards possible in Kenya, not just for the children of those areas, but for the children of Kenya. I traveled as deputy president to those areas, and I don't see any institutions, despite the massive funding that taxpayers have channeled to those counties. Yet in counties that have received less money, in Western Kenya, in Rift Valley, here in the mountain, when you go round, you see beautiful institutions. I want to say that we need to have a national conversation about zoning of placement. This was okay then because some areas were marginalized. But these areas have received massive funding from the Equalization Fund. They have received massive funds from the national kitty. CDF funds are shared equally among the 290 constituencies. Yet when you go to these areas where the leaders are making a lot of noise, there is nothing on the ground. In fact, when I was deputy president, I was shocked.
Alafu unakuta watu kama hao, yani sasa ndo viongozi. And niruhusu nitumie Northeastern, nitakuja huku kwingine pia. Sasa Northeastern unajua ndo mambo yanakuwa mbovu zaidi. Sasa nitafocus huko sana. Na ndo unakuta viongozi kama hao wana support president, eh? Na kwa president inakuwa vizuri kabisa kwamba mimi na watu ambao wananisupport. Na hawezi kuwauliza au yani hawezi kabisa kuwavuruga yani. Yani ile sio kwa ubaya, ile kuvuruga ya kwamba na nyie bwana sawa, nyie marafiki zangu, lakini mbona kama hizo sehemu zenu waga hazifanyi vizuri? Kwa sababu trust me, hakuna constituency haipati pesa ama hakuna county ambayo haipati pesa. County zote zinapata pesa, but again, mbona hizo sehemu zao zinakaa vibaya? Hata kama ndo kuna ukame, hata kama ndo kuna sijui nini, mbona hizo counties mbona zinakaa vibaya? Talking about Northeastern region, ndo utapata kuna Garissa, ndo utapata kuna Mandera, ndo utapata kuna Wajir. Ndugu zanguni, tuongee ukweli, mbona hizo sehemu zinakaaga hivyo? Rudi huku sehemu zingine, kuna Garissa, kuna Isiolo, kuna Marsabit, kuna Samburu, kuna Turkana, kuna Wajir, kuna West Pokot. Unaona, ushawahi kuona picha za hawa watu kweli? Aya, acha nikushangaze hata kabla sijaendelea, acha nikushangaze. Imagine kuna maeneo mengine hapa Kenya, nchi yetu tu bado, eti afisa wa polisi akipelekwa anapelekwa kama njia ya punishment. Jiulize kwa nini mtu anapelekwa sehemu afu anasema huyo tumempa punishment aende afanye kazi huko, kwa sababu ni maeneo mbovu zaidi.
Yani hakuna vitu, wanateseka, wanahangaika, yani alafu wana wabunge wako tu hapa Nairobi, wanajenga tu mama nini hapa Eastleigh, wanajenga mama mijengo huko ma South C nini, wana hela lakini za kudevelop hizo sehemu ambazo wanatoka ni ngumu, wanarudi huko wakati wa election. Ukitaka kujua hatuna rais ambaye yuko serious na hii kazi, ndugu zangu, tuongee ukweli. Simchukii Ruto, lakini tunaongea ukweli kuhusu vile vitu ambavyo Ruto anafanya vibaya. Wewe ushakuwa rais wa Kenya, ushakuwa rais wa Kenya. Ni nini inakuzuia? Ni nini tu inakuzuia usiwaambie marafiki zako hawa ambao wanatokea sijui Garissa, Mandera ama Wajir ama wapi ama West Pokot ama wapi? Ni nini inakuzuia kuambia kwamba jamani, nataka tufanye bonge la project huku sehemu zenu huku, nataka na mimi pia niende nitembee huko, pia ni Wakenya wale, nataka tuone kama tunaweza tukakuja na idea fulani hivi nzuri. Wao wenyewe hata wakai huko, most of these leaders hawakaagi huko mashinani, they don't do that. Wanakaaga huku Nairobi, na bado tuna expect kupata mafanikio. Tunawezaje kupata mafanikio kama tukiendelea kuishi maisha hayo ya kwamba tunachagua viongozi, tunakutana nao wakati wa kampeni, uchaguzi unaisha, wameshahepa, wameshatoka. Unakuta yani center ni ile ile, kwanza hata badala ya ikue inaishaga tu polepole, inaishaga tu, inaishaga, inaishaga, inaishaga. Hata kuweka tu mataa tu, yani hata kwenye hizo centers hakuna. Mabarabara are not safe, centers zao hizo hazikui. Watu wana distance, mtu ana cover distance kuenda kutafuta hata unga ya ugali. Unaangalia unashangaa, ai, ndo maisha gani haya ambayo yanaendelea sasa? Ndo maisha gani haya ambayo yanaendelea? Kuja hapa Nairobi utawakuta wamepiga masuti zao, majamaa wamekaa bungeni huko, wengine hata waongei, wapo tu. Heri hata ukue kama Oscar Sudi, kaa huko nyumbani, hata usiende bunge. Unaenda kufanya nini bunge mwenyewe? Hata upewagi nafasi ya kuongea, si ukae tu, ukae huko, ukae na watu wenu, mpige, mfanye kazi. Au shida yenu gani sasa? Anyway, siku zote lazima una support point zako. Mbona naamini historia ya wabunge kukaa hapa Nairobi Monday to Friday haitusaidii. Na kwa nini na support swala la wabunge na viongozi kuspend a lot of time huko sehemu ambazo wamechaguliwa? Mbona nasukuma hivyo? Kitu cha kwanza, viongozi huwa wanaelewa real problems better wakiwa kwa ground. Hizi shida ambazo unapigiwa simu unaambiwa tuna shida, nenda ukajionee hizo shida mwenyewe, pita kwenye hizo barabara, angalia maisha ambayo wanaishi, ingia kwenye hizo mashule, nenda kwenye hiyo hospitali ujionee kwa macho. Sio tu kuongea Nairobi. Kuongea Nairobi haisaidii hata mtu ambaye yuko mashinani. Mkishatengeneza in fact mimi yani ningekuwa na uwezo hii Nairobi tungekuwa viongozi tu wanapatana, yani maybe kama kuna issue mkutano na rais, wameleta issues zao moja mbili tatu kwa rais, au labda bunge kuna sheria zingine zinatungwa hivyo, au kuna kitu kinapitishwa, au kuna kitu kina hivyo. Lakini sasa eti debate, wana debate, una debate nini? Wewe si mwenyewe unajua constituency yako mna shida gani? Hela si zimeletwa? Kaa na wana constituencies wako, tengenezeni ambacho mnataka kutengeneza ambacho hakijakaa vizuri. Very simple. Ni nini mnagoja kuspend Nairobi Monday to Monday? Ni nini mnaongeaga kwa bunge? Wewe unatakaje, utajuaje? Kwanza wewe unaanzaje kujua shida za sehemu ambazo unawakilisha kwa kupigiwa simu? Niambie, unataka hivyo, unataka kujenga nini? Kuna staili nyingine wewe unataka kujenga nayo sehemu ambapo unatoka, wakati ukiwa Nairobi, badala ya kwenda huko mwenyewe ujionee vitu namna vilivyo. Viongozi wetu bwana, sometimes tu, yani tuongee tu kweli bwana. Sometimes hata kama ndo mnakula, sometimes mnarudi pia mnaangalia hivi vitu mambo yanaendeleaje. Number 2, unajua hata citizens au nizungumzie wananchi, wanapoona viongozi wao wana feel kuna namna tu wana feel. You can imagine ku spend time na viongozi, spend time na kiongozi wenu, mnamwambia, anawauliza tu shida iko wapi, Shida iko wapi? Daraja fulani bwana haipitiki, watoto wanataka kuwa wanaitumia kwenda shule. Sometimes mnaitengeneza hata sio kama sio lazima iwe standard nzuri sana, lakini hata mna mobilize, mko tu hapo nini, kuna hela kidogo unaweza kuwa umetoa hapo, miti imekatwa, imekuja imejengwa, at least watoto wanapita wanaenda shule, wana feel vizuri sana like ah, mtu wetu alikuja, tumetengenezwa barabara, ana care. Kuna mabarabara zingine ambazo sio lazima tractor, unawaita vijana, unaambia bana, njooni hapa sasa, hii hapa tumekuwa tukitumia tractor kwa muda mrefu sana, fanyeni hivi, majembe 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 na wapa kama wiki moja, tunataka tuipalilie tuitengeneze vizuri barabara, kama ni mawe tunawekaweka nini, vijana wapate kitu kidogo kidogo, maisha una spend time nao, ah, inakuwa vizuri sana. Lakini viongozi wetu hapa, mi napiga nani, napigia mbuzi muziki, Napigia mbuzi mziki hivyo atafeel bana, huyu tulipompigia kura kumbe hatukupoteza jamaa, tulikuwa serious sana na yeye, tulikuwa serious sana na yeye, na ndo tumeona useriousness wake, na yupo na sisi hapa tunakaa naye since. Hakuna hata mtu atauliza mbunge wako mbona haendangi parliament. Hiyo sio kazi yako, hiyo sio issue. Ni mbunge wako amekuletea wewe unachokihitaji kama mwananchi wa eneo hilo, ndo swali kubwa ambalo linataka kuulizwa. Voter mwenyewe anakaa hivi anasema yenyewe bwana, kura yangu bwana haikupotea, ilienda sehemu mpata eh? Yani mimi naona kabisa kura yangu haikupotea potea, imeenda sehemu nzuri. Lakini pia nizungumzie, kuna hizo local issues, kuna hizo local issues and tutazitaja hapa. Hizo local issues unakuta zinapata faster solutions. Yani wewe mwenyewe ukiwa unaangalia umeshawaza chap chap na timu yako, kesho tunarauka sehemu fulani pale, mnafika mnaangalia, hii ndo situation ya hii hospitali, ah, hii inahitaji ABCD chap chap, mambo yatengenezwe. Yeah, like mambo ya maji sasa, utajuaje watu hawana maji kama wewe mwenyewe utaenda uone ugumu wa kupata maji eneo lako? Mambo ya barabara, wewe mwenyewe upitii barabara yenyewe, unajuaje kama wana shida ya hiyo barabara? Shule same, hospital same, mambo zinakuwa solve chap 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 chap, physically present. Mambo ya kupigiwa simu eti una agent, ah, agent ya nini? Wewe nenda kule ukaone namna vitu vilivyo, fanya chap chap, mambo ya solution yani inatakikana very fast. But sasa ukiwa Nairobi wewe unakaa Monday to Friday, mwenyewe ukifika weekend umechoka, unarudi unaenda matanga, unaomba 5000 ama 500, umegawa, umerudi, umekimbia, unaona kama hao watu wataniomba pesa, umeshakimbia, umerudi Nairobi. Utafanya kazi saa ngapi? Niambie wewe ni time gani utafanya kazi? Kuna gap kubwa. Hii pia ita reduce ile, kuna gap kubwa yani unaangaliaga gap kati ya kiongozi na ni kubwa as much as hawezi wakatoshana, lakini hiyo gap hapana. Haitakiwi kwenda hivyo. Staying kwa ground inatengeneza hiyo humility na hiyo connection. Itafika point wanakuonaga mtu ambaye sio lazima wamuombe pesa ndo maisha yaendelee. Wataona tu wenyewe mwenyewe kazi ambazo wewe unafanya, yaani kazi tu ambazo wewe mwenyewe unafanya inakuwa inatosha. But waambie hao viongozi wetu, waambie tu, waambie hivyo uone kama utapigwa vita. Lakini pia ina improve kitu ambacho tunaita accountability. Viongozi wanapofanya kazi na wananchi inakuwa very easy. Kiongozi pale tunahitaji street light, lakini hatukuiona, shida iko wapi? Anajibu anasema, ah, imekuwa hivi na hivi na hivi. Oh, sawa, let's work on it, wacha tuitengeneze hiyo ikue, tupeni tu siku 2 tu itakuwa imewaka, or tufanyeni hivi, taa yenyewe chuma yenyewe bado hii, Natafuta chuma nyingine, tupe kama wiki 2 tu hivi taa itakuwa imewaka. But hiyo inawezekana kweli? Hata yenyewe mkiangalia kiongozi akiwa kwenye ground, unaweza ukamuuliza swali, unaweza ukademand, unaweza ukapata majibu ambayo yanatakikana. But viongozi siku hizi, ah, nani akae mashinani, akae mashinani. Sasa viongozi wako out of touch vibaya sana. Yani unakuta viongozi wako Nairobi, maisha yao yani tu yani lifestyle yenyewe tu yenyewe unaangalia unasema eh, hawa watu wanakumbuka, watajua kweli maisha magumu ambayo tunapitia.
Watajua shida zetu? Watatatua hizi shida ambazo tunazo kweli? Inakuwa ni vigumu sana, mtazamaji wangu. Lakini pia kuna Kiingereza kinasema participatory leadership. Participatory leadership ina encourage participatory leadership. Hapa ndo unakutaga kiongozi anaita mikutano hizi, mnazijua hizi ambazo tunaziitaga baraza hizi ambazo zinatokea, niipe mashinani huko huko ambako nyie mnakaa, niambie kama sio chiefs, wale chiefs ambao wanakuwa huko, niambie kama wabunge wana attend vitu kama hivyo. Hawawezi ku attend vitu kama hivyo, vinaonekana vitu vidogo vidogo, lakini at the end of the day humo humo ndo unaweza ukapata watu na wakauliza maswali na pale pale ukajibu kama kiongozi, but they don't like that kwa sababu wataulizwa maswali washindwe kujibu. Hizi town hall meetings where citizens, nipe hata constituency moja mbunge anakaanga na watu kuwauliza baadhi ya mambo ambayo yanawasumbua. Some of them nimetembea nao hawa hawa wabunge ambao mnawaona hapa, but what do they do? Tuingie tu huko ambako kuna shida huko, tunaangalia, tunaacha 5,000, 10,000, 200 200, watu wanachukua, inakuwa ndo hivyo. Wengine hata wasaidii, ni hivyo tu, yani kesi imeisha kabisa. Sasa niambieni hapo tunasonga mbele vipi? Viongozi wenyewe they don't even monitor those projects ambazo wanafanya. Yani yeye akishaweka hapo ametoka, hataki kusikia tena kama iliharibika ama haijaharibika. Yeye asikie tu ilishawekwa, hata hataki kufuatilia tena. Being present allow leaders to personally wao wenyewe wana inspect projects. Sometimes wanatuma watu na hela, hizo hela zinaliwa hata before zifike. Fika hata uone hii project ambayo niliitolea pesa ilifika wapi. They don't do that, hawafanyi. Sometimes bana, maisha yanakuwaga magumu mpaka unashangaa tu. Nashangaga yani, okay, trust, loyalty, hivi ni vitu viwili ambavyo lazima vijengwe. Unavijengaje wakati wewe mwenyewe uko mbali na watu? Ni vitu ambavyo utavijenga vipi wakati wewe uko mbali na watu? Ni swali tu nauliza. Lastly, mimi naambiaga viongozi kwamba uongozi sio status. Uongozi sio status. Uongozi ni service. Viongozi wanachaguliwa ili kuserve communities, sio kuenjoy offices and maybe and privileges huko Nairobi. Imagine bunge hizi ofisi za Nairobi zipelekwe huko mashinani. Wacha na yeye pia aingie kwa ofisi asubuhi aulizwe maswali. Anyway, Ruto najua popote pale alipo, the only thing anaweza akawa anafurahia ni unajua hawa watu wananisupport, sasa nikiwapigia kelele kumbe ni yeye anadanganywa, ni kupotezwa anapotezwa. Kesho nchi ikifail, Ruto ndo atakuwa mtu wa kwanza kulaumiwa kwamba serikali ya Ruto ilishindwa. Kwa nini? Ana watu ambao hata hawawezi wakampa ideas. Ndo nchi yetu. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.